Miaka 5 hadi 10 ilitokezea kesi hiyo. Kuna Wazanzibari ambao wenye asili ya Micheweni wasiopungua 20 hadi 30 tulisikia wamewekwa ndani, kisa ukiulizia wanafanya kazi bila vibali, wengine ambao hawana pasipoti. Kwa hivyo hili pamoja na kwamba hapo katikati lilikaa sawa, lakini vile vile tunataka lisiendelee, liendelee kukaa sawa hivyo hivyo. Kule ni nchini kwa watu. Kadri tunavyowashughulikia wao wanapokuja huku, wanapovunja sheria za nchi, kwa hivyo na nyie mkienda kule inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mjitahidi, mjitahidi, mkisha kamatwa kule inakuwa sasa ni mafungamano ya kimataifa. Hatukwenda afisa uhamiaji kwenda kukutoeni kule, ina maana lazima tumtumilie balozi wetu.
Kitu muhimu cha kusisitiza tena ni kwamba nyaraka, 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 nyaraka ni muhimu. Ukifunga ndoa, ukifika umepata watoto, inawezekana pengine wewe umeishi huku lakini kule umeacha watoto. Mtoto wengine wanakuja huku ana miaka 18, 19, 20, anasema mimi baba yangu ni Mtanzania wa Micheweni au Shumba au wapi. Serikali huwa inadai nyaraka, hebu tupe cheti cha ndoa tuthibitishe. Pengine wazazi wameshafariki, lakini kama ana cheti cha ndoa basi inasaidia. Nitatoa mfano mmoja. Kuna mwaka juzi, mwenzangu yupo hapa, Inspector Haji Sudi, tulipokea mtu mmoja anatoka Sudan. Sudan hii Sudan Khartoum. Baba yake alikwenda kule kama daktari, akafunga ndoa na mtoto amekuwa mtu mzima. Na kwa bahati yule mtoto mimi ni mtu wa familia yangu. Maisha yalivyoanza vita akakimbia yule, akaenda Sudani ya Kusini, kwa sababu Sudani kama mama ni raia wa Sudani, baba ni mgeni, wao hawakupi uraia. Akaenda Sudani Kusini akaomba travel document, akaja mpaka Tanzania, akaja kuomba kuthibitisha uraia. Lakini kwa bahati yule kijana ana cheti cha ndoa cha babake. Mama yake alimpa cheti cha ndoa, akamwambia nenda Zanzibar ndo kwenu. Tukatafuta faili yake tukakuta kweli yule mtu kweli akathibitishwa kiurahisi. Kwa hiyo nyaraka ni muhimu.